Yes, ni aje popote pale ulipo, karibu tena katika kipindi cha Mtaa kwa Mtaa. Alhamdulillah, leo nipo ndani ya Masjid An-Nur iliyopo katika maeneo ya Barking. Hapa nimekuja kwa kazi moja tu, kazi ya kufanya fundraising kwa ajili ya Masjid An-Nur ya Leicester. Lakini kwa bahati nzuri tulivyokuja hapa nimekutana na watu ambao wanafanya vizuri sana katika kuhakikisha An-Nur Masjid ya hapa Barking inajiendeleza katika swala la kipato. Kwa hiyo baki nami ili nipate kuwaonyesha tu watu wanavyofanya biashara zao. Kama mnavyoona, hili ndio jengo la An-Nur tulivyokuwepo. Nimekuja na wenzangu kama mnavyoona, niko na Shabani. Shabani,
Ndo mimi huyo hapa. Naam, tuko kwenye kazi ya Allah.
tuko hapa katika kuhakikisha naam, alhamdulillah, wacha tukapate misosi.
Naam,
An-Nur amejitengeneza banda kama unavyoliona.
alhamdulillah. Naam.
Hili banda lipo katika eneo la Masjid An-Nur. Kama unavyoona, nyama choma hapo, kuna mishikaki ya kuku na mishikaki ya nyama. Kama mnavyoona, Mamboz Barbecue yuko busy anatayarisha msosi.
Ataona ile
Kwa hiyo tutamuuliza tu bwana katika shughuli zake, labda vitu gani ambavyo vinapatikanwa na vitu gani ambavyo vitakuwa vina ugumu ili watu tumletee oda ya kuvipata. Brother, mambo vipi?
Poa poa kaka, karibu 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 huku, karibu
Asante sana. Huko anataka nitishe moshi. Haya, niambie, naona huko katika mambo yako bwana, labda vitu gani na vitu gani ambavyo unasababisha wateja wanakuwa wengi katika duka lako?
karibu. Hapa bwana kuna kila kitu hapa. Kuna mishikaki kama unavyoona, nyama hii, tuna mishikaki ya kuku,
Ndio.
tuna kuku sekela. Mkono uko hapa, hebu nipe mkono. Tuna kuku sekela, tuna juisi hapa kila design ya ukwaju, ya bungo, ya passion,
Sawa. Na hizo zote unafanya wewe mwenyewe au unakuwa unanunua?
kuku hawa. Zote tunafanya wenyewe, tunaleta bidhaa kutoka Afrika, Bongo.
Okay, sawa.
Mapession tunaleta fresh, mabungo fresh, ukwaju fresh, kwa hiyo unapata kila kitu fresh.
Sawa. Mpo katika eneo la An-Nur Masjid, hii inakuwa ni kwa ajili ya An-Nur Masjid ama hii ni kwa kazi yako mwenyewe personal?
Hii ni kwa kazi yangu mwenyewe personal, lakini pia na msikiti pia unafaidika.
Okay, sawa.
Ndio.
Labda kuna changamoto zote unazozipata kwa wateja wako?
Kwa kweli mpaka sasa hivi tunashukuru, tunapata sapoti kutoka kwa watu wengi na makabila tofauti.
Sawa sawa. Labda kuna kitu gani unataka kuwaeleza watu mbalimbali waishio hapa Barking na maeneo mengine ya Uingereza?
Mimi nawaeleza tu waje Al-Nur hapa, mambo ndio kama haya. Una swali unapata na misosi.
Kabisa.
Kwa hiyo ukiondoka unakuwa uko full hapa.
Ukisema una swali unapata na misosi, misosi inakuwa bure.
Unanunua misosi. Unachangia changia. Maana hela yenyewe nyingine ndio tunasaidia pia na masjidi hapa.
Asante sana. Inaingia msikitini. Okay, sawa. Kwa jina unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Sheikh Saleh bwana, au maarufu Mr.
Sheikh Saleh. Shukran sana Sheikh Saleh.
Mamboz.
Mr. Mamboz Barbecue.
Yes. Karibuni sana.
Shukran sana. Asante sana.
Thank you so much. Thank you.
Yaani unapokuja wewe usio na wasiwasi, vyakula vyote vya kinyumbani unapata. Ubuyu, chips za muhogo, urojo,
Urojo.
Kashata.
Mamboz Barbecue wanakuambia kashata. Labda nifanye
Tuna mpaka pilipili hizi za nyumbani Cape Town. Kuna korosho
korosho bei gani?
pound 7. Kuna juisi ya bungo, ukwaju, passion.
Kama unavyoona wanasema unapata juisi ya bungo. Uhakika ni uwapo bungo na ukwaju. Mamboz Barbecue wako vizuri kabisa kama unavyoona, hizi ndio menu zao na wao wana sign ya halali kabisa. Nilivyowaambia hapa ni Mamboz Barbecue, mnavyoona mishikaki na chips. Hivi vyote ni paundi 8. Unapata na kinywaji cha choice yako. Kwa hiyo ukifika Barking usikose kuja Mamboz Barbecue. Naam, hiyo ndo kama mlivyoona, hayo ni mambo ya An-Nur Masjid hapa Barking, Uingereza.
Alhamdulillah rabbil alamin. Nami katika Mamboz BBQ nimepata chakula cha maana kabisa kama nilivyoonyesha. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni ku hit road na kuelekea nyumbani kwangu Leicester. Shukran kwa wale wote mnaotutizama, tafadhali kama huja subscribe, tafadhali fanya hivyo ili tupate nguvu ya kusonga mbele. Kwaherini.